Yanakuwa rahisi sana kupitia simu yako ya mkononi, iwe ya touch ama smartphone. Unachokifanya wewe ni kupiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Sasa hapo unatakiwa ukamilishe usajili wako kwa kukubali, na ukishaandika namba moja tu basi unaweza ukajipongeza kwa makofi mazuri kwa sababu umejisajili na timu ya ushindi. Karibu sana, hii ni Kabumbu na SportPesa, timu ya ushindi iko humu ndani. Mimi ni Frank Charles Kibebe, lakini pia niko na wenzangu Edo Kumwembe sambamba na Saleh Ali. Leo mtoa nafasi hayupo, najifikiria sana nitakuwa na tabu kweli kweli ikifika wakati wa kusema tutatoa au sio?
Tunatoa. Toa nafasi hiyo.
Edo anatoa.
Asante sana. Tuna mengi ya kuzungumza, lakini tutajikita kutazama uhondo wa dabi za Ulaya ukilinganisha na dabi za huku kwetu barani Afrika. Weekend iliyopita uliona mambo jinsi yalivyokuwa pale Uingereza. Usisahau kile ambacho wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamekifanya. Naomba nimpe Saleh Ali atoe nafasi, ama sijui atashirikiana kutoa nafasi.
Nafasi hiyo.
Natoa nafasi hiyo.
Hiyo.
Kucheza ndio kushinda. Tena ukitaka kumiliki bajaji na mamilioni, basi nyota 150 nyota 87 alama ya reli ndio mpango mzima. Hapo utajisajili, utaweka pesa kwenye akaunti yako ya SportPesa, na hapo hapo utabashiri mechi ili kuingia kwenye draw ya bajaji. Ulifikiri nakutania? Yaani mambo yote ni nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Na kwa wazee wa .com tembelea www.sportpesa.co.tz kubashiri. Kumbuka, kila unapobashiri unajiongezea nafasi ya ushindi. Tumerejea, timu ya ushindi inatupa wigo mpana wa kuanza kile kinachotuweka hapa, lakini inaomba nikukumbushe mtonyo wa jackpot wiki hii kwamba mamilioni yanazidi kutikisa na kupanda viwango kwa viwango. Ni zaidi ya shilingi milioni 412. Edo, umeicheki eh?
Nimeiona.
Safi.
Roho inaniuma, tumetoka mnayo mbali sana, milioni 200, 200 na hii 300, 400.
Sasa wafanya nini Edo?
Inaonekana wote hatujui mpira.
Lakini nifikiri kuendelea kujaribu kwa sababu wanasema wenyewe cheza na ushinde, si ndio?
Kweli.
Kwa hiyo inawezekana kuendelea tena na tena.
Naam, hapo kwenye jackpot unabashiri game zako 13 za ushindi, unazipanga vizuri kabisa. Ukifanikiwa kushinda unaondoka na mtonyo wote. Lakini yule anayefanikiwa kushinda game 10, 11 na 12 basi unakutana na bonus ya kipekee, bonus ya kibabe. Hii kitu ukutana nayo Tanzania zaidi ya SportPesa. Naomba tuanze mjadala wetu. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanafanya kile ambacho nafikiri mashabiki wa soka walitamani kukiona wanakifanya. Edo.
Ya, nilisema hilo na ndio ukweli wenyewe, mpiga wao mwenda way. Na sio wao tu. Okay, wao sana tutazungumza na Mtibwa vile vile.
Yes.
Kwa sababu ile ratiba, zile ranks ambavyo zinavyokuja kwamba timu ya Tanzania itaanza hapa, alafu itakuja hapa, alafu itakwenda pale. Sasa ndio maana nasema Yanga walinishangaza mwaka mmoja au miaka miwili iliyopita Saleh, wakati walipowatoa kwa shida timu ya Shelisheli. Timu ya Shelisheli inapaswa ipigwe Dar es Salaam 4, kule kwao
Kapigwe na 10.
Wow, tatu.
3, aggregate 7, kwa sababu ya zile ranks zenyewe zilivyo. Timu ya Komoro as well. Lakini sasa labda mabadiliko ya mpira yalivyo, wakati mwingine ndio unaanza kupata ugumu, lakini Simba wamekifanya ambazo wanafaa, kwa sababu kama huwezi kushinda hizo mechi alafu unapangiwa na Etoile, unapangiwa na Esperance, unapangiwa na katika hatua kama hizo unafanyaje? Kwa hiyo unapaswa kufanya kile ambacho na ndicho ambacho Simba amefanya definitely.
Okay, asante sana. Saleko, haraka haraka Mtibwa na Simba, lakini kuna mtu ambaye naona amezungumzwa sana, Chama. Clatous Chama, kila alichokifanya kwenye.
Chama amefanya kile ambacho nafikiri wengi walikitarajia, kwa sababu kwanza ni nahodha msaidizi wa timu ya taifa, na unajua kiwango cha Zambia kama unafananisha na hapa kwetu ni tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwa maana ya thamani na mchezaji ambao walikuwa wamemlenga Simba wameonyesha kwamba walikuwa ni sahihi, na Chama uwezo anao.
Asante sana, hii ni timu ya ushindi. Unakumbuka kwamba leo imeondoka bajaji ya 78, bado una nafasi ya kubashiri kwa sababu hizo zilizobakia zinakuhusu hata wewe. Ni wakati wako wa kupambana. Naam, tuende kwenye mjadala. Weekend iliyopita kulikuwa kuna patashika nguo kuchanika. Tukianza na dabi ambazo zilipigwa pale nchini Uingereza, lakini mimi nataka tujaribu kuangalia uhondo wa dabi za wenzetu ukilinganisha na huku kwetu Afrika. Namuona Jurgen Klopp timu yake inafunga goli, anashangilia kama ametwaa ubingwa, yani kitu ambacho sikukiona kwenye mechi nyingine kubwa. Lakini Edo, tuanzie hapo.
Ya, kwa maana ya uhondo una sababu nyingi kuwa vile na lakini mazingira vile vile ya lile bao lilivyokuja dakika zile
Dakika ya mwisho kabisa.
Dakika ya mwisho.
ya mwisho kabisa, alafu City alikuwa ameshacheza ameseti nani pesi kidogo, kwa hiyo alikuwa yani kama angezubaa tu nani Liverpool.
Inawezekana kulikuwa kuna sababu nyingi.
Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana, lakini kwa upinzani ni mkubwa sana kwa wenzetu, kwa sababu dabi ni dabi kweli ujue. Simba na Yanga sijui labda utafungua mjadala, dabi yao inazidi kuwa tamu au zamani ilikuwa tamu zaidi. Unajua zamani kuna mtu alikuwa akifungwa anaweka ahadi kwamba atalala juu ya mti siku 3. Hayo mambo siku hizi yameondoka, sijui kwa nini. Lakini utamu wa dabi uko pale pale. Na kikubwa zaidi kwa wenzetu dabi ambayo kidogo inatofautiana na Simba na Yanga. Simba na Yanga ni dabi iliyotapakaa nchi nzima. Wenzetu wanakuwa ni kale ka mji kale, yani kama kale ka Liverpool kale.
Yeah, kweli, yes.
Watu wa London hiyo dabi haiwahusu. Hata pale Arsenal na Tottenham, yani ilikuwa ni North London tu.
Yani North
Sio London yote.
Sio Uingereza yote.
sio yote.
Wala sio London yote.
Wala sio London yote. Kwa hiyo inazidi kuwa tamu kwa sababu iko yani mko nao karibu kabisa majirani zenu.
Saleh.
Mi kwanza tukianza kwenye Merseyside Derby ambayo ni ya Everton na Liverpool. Unajua hawa mwaka 1890 walikuwa pamoja, lakini kwa sababu ya mambo ya kisiasa na mambo ya kidini ikabidi watengane, na kwa sababu tu mwenyekiti wa Everton alichaguliwa, yeye hakuwa Mkatoliki. Sasa wana upinzani mkali sana, lakini ndio dabi mara nyingi huwa hawagombani, kwa sababu Everton na Liverpool wao wanaamini ni ndugu na hakuna ugomvi, lakini wanataka kushindana uwanjani.
Ugomvi.
Ndio maana kama alivyosema Edo, Klopp anaichukulia ile kama kitu serious sana, kwa sababu akiwa pale Liverpool anaelewa watu wa Liverpool wanataka nini. Kwa hiyo utamu wa dabi unaongezeka pia kutokana na history na records zenyewe. Ingawa ukiangalia records inaonekana Liverpool imeshinda mara nyingi zaidi, wameshinda mara 93 na Everton wameshinda mara 66.
Iko juu zaidi.
Kwa hiyo kunakuwa kuna utofauti mkubwa, lakini bado ushindani uko pale pale.
Okay. Edo, nikikuuliza swali uniambie ni dabi gani kali barani Afrika, unaweza ukawa na maamuzi kwa upande wako.
Nimewahi kuangalia dabi ya Kaizer na Orlando, Soweto dabi nzuri, lakini bado sijalenki kama Simba na Yanga. Sijapiga kama Simba na Yanga. Na kuna nyingine sijazihudhuria kwa sababu kuna ambazo unasikia alafu kuna ambazo ukiziona ndio unafanya comparison. Ila Simba na Yanga watu wasidharau bonge la dabi, alafu ina sifa nyingi sana za ajabu. Kwa mfano sisi tuna mind rangi tu. Eti mtu wa Yanga yani akipita tu kule kwa Simba yani tatizo yani.
Nikasheshe. Oh!
Au wa Simba akipita huku na rangi yake ile ni tatizo, na ina sifa nyingi sana ndio, lakini bado tujiulize kama inashuka au inapanda. Ila na moja kati ya sifa yake ni kwamba nchi nzima ni Simba na Yanga. Sasa nilikuwa nimezungumzia hapo kuna advantage na disadvantage. Wenzetu kuna mashabiki wa klabu nyingine damu kabisa, hata hawazijui hizo timu zao kubwa mbili, lakini sisi ni Simba na Yanga.
Yeah.
Nimewahi kukaa na wachezaji wa timu fulani, tunasafiri Simba na Yanga anacheza nao, wanafuatilia kwa karibu sana. Ni wachezaji wa ligi kuu, nao ni Simba na Yanga. Kwa hiyo ni nchi nzima imegawanyika Simba na Yanga.
Yeah.
Kwingine kuna watu ambao wanazipuuza kwamba si wote wanafuatilia Manchester City na Manchester United. Kwa hiyo hii dabi yetu ni unique sana.
Okay, Saleh, ndio kusema labda hayo tunayoyaona huko nje kwa dabi za wenzetu, Simba na Yanga wana la kujifunza kutoka huko.
Wanalo. Mimi ni kirank derby ambazo nimebahatika kuhudhuria ni tatu. Moja ni Al Ahly na Zamalek, ambao mimi kwangu naona ndio best derby kwa sababu kwa maana ya mpira, wingi wa watu, ushangiliaji, kwa sababu wale wote wanakuwa na vile vikundi vyao vya ushangiliaji wale, yani it's crazy, ni wazimu mpaka unakuwa unaingia hofu, unahisi kama wale watu wataingia uwanjani tutakufa sasa hivi.
Vya ushangiliaji, yeah. Watapigana.
Na hata ule ulinzi unavyoona nje pale kwenye uwanja wa taifa wa Cairo, unaweza ukafikiria kuna vita au ukajiuliza kwa nini nakwenda uwanjani. Mimi kwangu hiyo ndo dabi nimehudhuria nzuri zaidi. Ya pili mimi naipa dabi ya Simba na Yanga kutokana na uchangamfu wake jinsi ilivyo, kwa sababu sio kaona kwa sababu umeishuhudia, unaona ni dabi ya kawaida. Dabi ya tatu aliyesema Edo, dabi ya Soweto. Raha tu mimi kinachonifurahisha kitu kimoja, huwa naiona imepoa kidogo, lakini ndio dabi mashabiki wanakaa pamoja.
Wanakaa pamoja.
Wanakaa pamoja, hamna shida. Wewe Kaizer unakaa hapa, Orlando unakaa hapa, afu tunashangilia pamoja.
Sio kama ile ya Simba na Yanga.
Yaani wenyewe hawajajali katika rangi.
Hapana, ile ya Simba ukiinuka unakalishwa. Yeah, unakalishwa.
Hawajajali katika rangi.
Kwa hiyo tunaweza tukajifunza kupitia dabi za wenzetu, kuna hayo mambo kama kukaa pamoja, lakini pia ushangiliaji wa aina yake, kwa sababu Simba na Yanga na wenyewe shangilia yao ni ile ile tu.
Yeah.
Kidada.
Hawapigi nani wote.
Haibadilikage, they need to change, yeah.
Sema sisi kwenda uwanjani tunaenda pamoja, sio tatizo.
Yeah.
Ila
Yeah, so
Kwende kukaa.
tukifika sasa.
tukishafika kila mtu atafuta upande wake. Sasa Umejichanganya, una kijani alafu utakiwi kuwepo kwenye eneo ambalo sio lako, inakuwa kasheshe kweli kweli. No, wakati nao unatushika kweli kweli kutoka hapa. Hebu mimi niwaulize pia mwishoni mwishoni tukiwa tunamaliza, huku na huku, kila mmoja aniambie dabi yake kali ulimwenguni.
Boca Junior na River Plate.
Kabisa. Yaani mimi na Edo kweli.
Mmeungana hapo sio?
Liberatos, yani ile ndio dabi kali, River Plate ya River Plate na Boca Juniors.
Ile inaitwa Super Classico. No, Super Classico. Sasa hivi mpaka imepelekwa Ulaya.
Hakuna ambayo inazidi. Imebidi hamishwe nchi nyingine kwa
Imepelekwa Spain. Kwa jinsi
Hatari sana.
shughuli yake ya.
walivyogombana.
Hiyo ni namba 1.
Haya bana. Haya mambo hukutani nayo sehemu nyingine zaidi ya Kabumbu na SportPesa, ndio unakutana na uhondo wa namna hii, na hapa niko katikati ya magwiji wawili kweli kweli kunako uchambuzi. Kwa hiyo naamini hapo ulipo unapata kile roho inapenda, na usiache kuchezesha vidole vyako kupitia www.sportpesa.co.tz kwa sababu hawa ndio wanaotusababisha sisi kuwa familia moja. Gumzo la mashabiki huko mtaani.
Naitwa Ali Tenge Makocha, mchezaji. Kwa wenzetu dabi za kule kidogo ziko juu sana, wao ndio walikuwa kule tofauti na wao ndio walikuwa hapa. Afrika kama South Africa vile wenzetu wale nao wako juu sana. Dabi zao zikikuwepo kidogo zinakuwa ziko juu. Kuna msisimko wa hali ya juu sana.
Mimi naitwa Said Msinga. Mimi naona utofauti wa dabi za wenzetu Ulaya na huku Afrika, tofauti wake uko mkubwa sana. Kwanza wenzetu mfano kama Uingereza kuna dabi karibu 6. Unaweza kukuta Spurs na nani hawa Chelsea, unakuta Spurs na Arsenal ndani ya London hiyo unakuta kwa Manchester City, Manchester United, Manchester na Arsenal, Manchester na Liverpool. Na hiyo yote inatokana kwanza uchumi. Unakuta muda mwingi tunazungumzia dabi lakini tupo vijiweni. Sasa unakuta uwanjani huwezi kukuta mshamsha. Sasa kwa Tanzania hapo unakuta dabi ilobaki ya Simba na Yanga.
Naitwa Athmani Bakari au kipenda babake na Amina. Nazungumzia dabi kwa wenzetu Ulaya, najua wanapenda sana mpira kuliko hata sisi Afrika. Sawa? Kwa sababu mimi natolea mfano hayo, unakuta kama sisi Afrika dabi yetu Simba na Yanga. Unakuta kama Simba iko ipo kwenye form sana, Yanga iko yuko chini. Unakuta siku ya dabi, umeona washabiki wa Yanga wanakuwa sio wengi uwanjani. Kwa sababu yani wanakuwa ni washakata tamaa, si Simba bwana yuko faa sana sasa hivi atatufunga. Ni tofauti na wenzetu Ulaya, kwa sababu wenzetu Ulaya anapokuja swala la dabi, umeona bwana, hata kama Arsenal anashika nafasi ya mwisho, akiwa anacheza na Tottenham, uwanja lazima ujae.
Kwa jina naitwa Mbaraka Kondo au jina maarufu Mzee Kondo. Dabi za wenzetu Ulaya bado zitakuwa ziko juu sana. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Wenzetu Ulaya timu ikishuka daraja inashuka na mashabiki wake. Lakini leo usikie timu imeshuka daraja leo kashabikia Man City au Manchester United inakuwa ni ngumu. Kama tukichukua sana sana Tanzania, tutachelewa sana katika hizi dabi. Kwa sababu leo unakuta mshabiki wa Yanga, si ndio? Ndio huyo kesho akija kucheza Simba na Azam, mshabiki wa Yanga anashangilia Azam. Sasa kutakuwa na dabi mazingira hayo.
Kwa jina naitwa Mohamed Abdu. Dabi ya wenzetu Ulaya, kwanza kinachosaidia wenzetu Ulaya wana kawaida moja. Mashabiki wana kawaida kukata kwanza tiketi ya msimu mzima. Umeelewa eh? Unakuta tayari viwanja vimeshajaa. Hapa kwetu Bongo kinachotuangusha kama alivyosema yule wa kwanza, kwanza uchumi, umeona. Alafu pili, mtu anaanza kuikatia tamaa timu yake, anaangalia huyu mwenzangu safari hii kasajili vizuri sana, hatutomuweza. Umeona? Kwa hiyo unakuta kwamba mashamshamu yanakuwa sio mengi, upande mmoja ndio unazidi mashamshamu.
Kucheza ndio kushinda. Tena ukitaka kumiliki bajaji na mamilioni, basi nyota 150 nyota 87 alama ya reli ndio mpango mzima. Hapo utajisajili, utaweka pesa kwenye akaunti yako ya SportPesa, na hapo hapo utabashiri mechi ili kuingia kwenye draw ya bajaji. Ulifikiri nakutania? Yaani mambo yote ni nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Na kwa wazee wa .com tembelea www.sportpesa.co.tz kubashiri. Kumbuka, kila unapobashiri unajiongezea nafasi ya ushindi. Na tumetoka mtaani tunarudi hapa, labda sekunde kadhaa kuhusiana na dabi moja. Nianze na Edo alafu nimalize na Saleh.
Okay.
Tusiue dabi. Kuna watu walikuwa wanasema Simba na Yanga zife zinakufaje? Dabi ni culture. Yeah, dabi ni maisha yanawakilisha historia yenu ya mpira na culture yenu ya football kwa jumla. Kwa mfano Simba na Yanga zingekuwa kuna watu walikuwa wanasema oh zife.
Alafu baadaye tunasimulia nini kuhusu dabi. Yaani dabi inabidi ziwepo kila sehemu kama vile Mbeya City na Prisons. Kila mkoa yani wajaribu kutengeneza derbies nyingi, zinaamsha sana. Arusha pale sasa kuna timu mbili nasikia zinatiana tiana sana pembe vile ni.
Yeah.
Ule ndio mwamko sa football.
Mbeya unaikuta, Shinyanga
Asante.
Shinyanga unaikuta wapi?
unaikuta, yani yeah, ni kuongezea nguvu tu namna hiyo. Ukikuta ligi haina dabi, basi hiyo ligi hata kubeti haifai.
Coast na Sports wakicheza those days.
Kwa hiyo tuendelee kuziombea Simba na Yanga Kariakoo Derby yetu zinapokutana, Tanga Derby, kuna Mwanza Derby pia, yeah.
Tanga dabi, Shinyanga dabi, Mbeya dabi, Mwanza dabi, yeah.
Yeah.
Ziongezeke pia na msisimko uwe mkali zaidi. Naomba tuende kwenye mitanange hapa, kila mtu anasubiri, na leo una kazi kweli kweli. Naamini hapa kila mtu atakuwa tayari ameshakamata kalamu na karatasi, au sio?
Yep.
Tuende kazi. Tunaanzia pale nchini Uingereza, Bournemouth na Liverpool. Edo.
Bournemouth na Liverpool huwezi kuamini bwana. Sare. Bournemouth wako moto kwa mtazamo wangu, alafu wako home. Na kusema kweli Bournemouth kwenye nafasi wako wameitupa nani Manchester United nyuma.
Yeah.
Bournemouth na Everton.
Yeah.
Si kwa bahati mbaya, wako vizuri na wako home. Kama kuna kitu ambacho wanaweza wakaamua bwana leo na gambo, mkeka wangu mimi nitaweka sare. Manake nilitangaza juzi ila sikuwa kwenye kipindi, roho inaniuma. Nilisema Wolves na Chelsea itakuwa sare. Mitandaoni wakanitukana sana, sasa Chelsea ikafungwa kabisa sasa.
Bana, roho inauma kweli we.
Niliona ile.
Bao la pili.
Na wiki iliyopita ubashiri wako umefanya kazi sana. Haya, twende Saleh kwenye mchezo huu.
Mi natabiri ushindi mwembamba kwa Liverpool.
Liverpool away to Bournemouth.
Yeah.
Wapambane.
Haya, sio mchezo hapo. Haya, Arsenal watakuwa wakipiga na Huddersfield.
Naweka Arsenal. Naweka Arsenal home. Hizi mechi mbili ameperform vizuri, alafu big teams. Sasa confidence yao iko juu. Naweka wako home na Huddersfield. Siwezi kugambo kwamba ni sare au Huddersfield ashinde. Naweka Arsenal.
Saleh?
Double bet inaruhusiwa?
Sawa,
Unaruhusiwa double bet?
Yeah, double bet
ni wewe tu.
Ndo.
inaruhusiwa. Mi naweka sare na ushindi kwa Arsenal. Takwambia kwa nini. Huddersfield ni hizi timu ndogo ambazo mara nyingi zinapokutana timu kubwa kunakuwa kuna surprise.
Mimi mara nyingi sare naziamini zikiwa home.
Lakini
Zikiwa nyumbani.
no, zinaweza zikafanya hata wewe yote. Yeah, nakubaliana na wewe nyumbani.
Kama Bournemouth nilivyoweka, kama wangeenda Anfield nisingewekea sana, ila wako home na ile form.
Yeah. Yeah. Mimi nafikiri kuna surprise inakuja, lakini mimi naweka sare na ushindi kwa Arsenal kwa sababu kama alivyosema Edo, sasa hivi Arsenal unaona wamefunguka vizuri na kwa mwendo wa Unai Emery nafikiri sasa hivi wako vizuri zaidi.
Double. Umeona mchezo wao na Manchester United, wanapigwa, wanafunga, muda huo goli unaenda kuchomolewa. Haya, Manchester United watakuwa wakipiga na Fulham. Hawa ndugu zangu hawa bana.
Sasa Idris ndo anapata shida hapa. Idris anasema kwani naipenda United lakini naiheshimu pesa yangu.
Ndugu zangu wanabara.
Kwa niaba ya Idris hiyo mechi Ranieri amekuja vizuri ujue, hivyo hivyo naweka sare tena.
Unambashiria au sio? Ya kweli. Sare nyingine.
No chance kwa Fulham.
Fulham.
Yes, no chance.
Umemchinja Manchester United?
No chance for Fulham.
Okay, nilikuwa najua
Yeah, mimi natoa nafasi ya Manchester kushinda mechi hiyo.
Unajua Ranieri imekuja alafu timu imebadilika katika mechi mbili zinavyoiona.
Yeah. Lakini amekuja amekwenda akapigwa pia, na najua kwa sababu unajua pale kunakuwa kuna ile mentality ya makocha wakubwa.
Kwa hiyo United ka draw mechi mbili mfululizo.
Yeah. Lakini ana nafasi bado ya kufanya vizuri kwa sababu mtu kama Mourinho ni mtu ambaye anakuwa na uwezo wa kujiuliza pia. Hatuwezi tukasema leo mechi mbili umedraw anakwenda kudraw mechi ya tatu. Naona nafasi ya Manchester kushinda mechi ipo.
Okay, naomba nitoe odds. Manchester United amepewa 1.38, draw imetengenezwa 4.85, wakati Fulham yeye amepewa 7.83. Haya, hapo unaweza mimi mwenyewe naweka sare hapo. Mtanange mkali na wakukata na shoka ni kati ya Chelsea ambao watakuwa wakiwakaribisha Manchester City Stamford Bridge. Bonge moja la mechi.
Kinauma kidogo.
Chelsea kapigwa juzi
Yeah.
Tena kapigwa da.
na Wolves, alafu unakutana na kigingi cha City.
Aise.
On form City. Bonge la game, lakini ni mechi mpya kwa sababu they are top teams.
Yeah.
Haiwi determined sana
Na matokeo
Na matokeo
na
yale.
yaliyopita.
matokeo yaliyopita, kwa sababu hata wenyewe City wamestruggle sana kufunga Watford.
Yeah, exactly.
Yeah, lakini kwangu mimi sidhani kwa msimu huu, sijui kije kitokee nini baadaye, lakini mikeka yangu yote kasoro mmoja tu zidi ya Wolves. Nilisema sare na kweli ikawa sare ya City, lakini City always mkeka wangu nawapa.
City wako ugenini au nyumbani?
Wako ugenini.
Mimi naona siku zote wako home tu.
Mimi nataka nikwambie hii ndio itakuwa mechi ya kwanza ya City kupigwa.
Ya kwanza kufungwa.
Yeah.
Kuna mtu mmoja akasema hivyo hivyo
Itakuwa ni mechi ya kwanza ya City kupigwa.
Ngoja na mimi niweke kwenye kumbukumbu eh. Saleh anasema itakuwa mechi ya kwanza ya City kupigwa.
Amesema Edo, hii ni mechi ambayo inazikutanisha timu kubwa na tunasema it's a new 90 minutes.
ambazo 90 minutes.
Na utaona kwa sababu Chelsea pia unapozungumzia kocha kwa maana ya mifumo, lakini kuna wachezaji wanaweza kaibadilisha game.
Wakaamua mechi.
Yeah.
Alafu hata Sarri naye ni mzuri kwenye pressing. Sarri sijawahi kusikia kama amekutana na Guardiola. Maana makocha wakubwa nao mbinu zao huwa inabidi nazo zipime kutokana na hiyo mechi ilivyo.
Wanapokuwa wamekutana, yeah, ni kweli.
Okay, hayo ni maamuzi ambayo yametoka humu ndani. Wakati mwingine unaweza na ukachezesha vidole vyako hapo.
Lakini I give City. Mimi kwangu mimi nawapa City baba.
Haya.
Chelsea.
Chelsea, sawa sawa. Hiyo ndio raha ya ubashiri. Yaani kila mtu anafanya maamuzi kila anacho.
Jibebe naye weka mzigo wako hapo.
Hapa
Gome linanata katikati hivi.
anatengeneza, hapa nampa City aise.
Mimi sijawahi kuwanyima City, niliwanyima siku moja.
Hawa sio Chelsea, tutakumbuka.
Mtanikumbuka. Msisahau kunikumbuka.
City wanatisha.
Kuna ule wimbo unasikia mtanikumbuka.
Yeah.
Sasa ngoja tuone kama tutamkumbuka Salehe. Leicester atakuwa akipiga na Tottenham. Jamaa wa bana.
Leicester nyumbani na Tottenham. Tottenham wana nafasi. Lakini mimi napiga sare.
Same. Hiyo ni sare kwa sababu ya level alionao si na nani Leicester kwa sasa hivi kama ambavyo umewaona na wako nyumbani.
Sare.
Okay.
Wako home.
Lakini kwa Tottenham jinsi ilivyo wanakuwa na nafasi ya kulazimisha hiyo sare.
Yeah.
Hapa nafanana na Edu.
Na tumekupa uhondo lakini mechi zipo za kutosha. Sogea kwenye www.sportpesa.co.tz bashiri uwezavyo, na kumbuka unavyobashiri mara nyingi ndio unajitengenezea nafasi kubwa ya kuibuka mshindi. Unaweza pia ukasogea kwenye nyota 150 nyota 87 alama ya rel ukatengeneza mikeka yako pia. Nakumbuka option namba 1 yenyewe inakwambia cheza jackpot, panga game zako 13 za ushindi. Naomba tukamtazame nyota wa wiki, na leo ni zamu ya Maka Edward kutoka katika kikosi cha Yanga.
Kwa jina naitwa Maka Edward. Maisha yangu ya soka yalianzia katika Academy ya Archipelago ambayo ilikuwa inasimamiwa na Abdalla Kinyogoli. Baada ya hapo nikahamia katika Academy ya Bombom Sports Club ambayo ilikuwa inamilikiwa na Hamidu Kibonge. Nilipotoka hapo ndo nikabahatika kujiunga na timu ya Yanga ambayo ilikuwa under 20. Ilikuwa ni kama kutembeza kombe kupeleka Arusha. So kuna baadhi ya vijana ambao tulichukuliwa kusindikiza ubingwa huo. Kuna mechi ambayo iliandaliwa. Baada ya kucheza hiyo mechi, kocha akaniona na akaniambia kwamba msimu ujao nitajiunga na timu kubwa. Siku ya kwanza kupata nafasi nilijisikia furaha kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani muda wote, kupata nafasi ya kucheza katika timu hii. Katika msimu huu ushindani ni mkubwa sana kwa sababu timu nyingi zimejipanga na timu nyingi zinacheza vizuri, zinaonyesha kwamba kuna kitu zinahitaji. Matarajio yangu ni kufika nje, kucheza mpira katika nchi kubwa ambazo mpira umeendelea zaidi hapa Tanzania. Sema natamani kuanzia ni South Africa katika klabu ya Orlando Pirates. Baada ya kucheza namba 6, namba nyingine ambayo napenda kucheza au na enjoy beki ya kulia namba 2. Mchezaji ananivutia hapa Tanzania Frank Domayo. Na kuna vitu ambavyo kwake na copy. Nje Tanzania ya Toure. Jambo lilonifurahisha katika maisha yangu ya soka ni pale siku ya kwanza ambapo nakuwa first 11 katika timu ya Yanga katika mashindano ya SportPesa mwaka 2016. Kama nisingekuwa mchezaji ningekuwa mhasibu nafikiri. Muda wangu mwingi napenda kutumia nikiwa nje ya soka, napenda kutumia katika kucheza PlayStation. Natamani kuwa kama mimi, namwambia tu afuate misingi ya mpira, ajitume. Napenda boba maharage na anajua kukipika.
Kucheza ndio kushinda. Tena ukitaka kumiliki bajaji na mamilioni, basi nyota 150 nyota 87 alama ya reli ndio mpango mzima. Hapo utajisajili, utaweka pesa kwenye akaunti yako ya SportPesa na hapo hapo utabashiri mechi ili kuingia kwenye draw ya bajaji. Ulifikiri nakutania? Yaani mambo yote ni nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Na kwa wazee wa .com tembelea www.sportpesa.co.tz kubashiri. Kumbuka, kila unapobashiri unajiongezea nafasi ya ushindi. Huyo ni nyota wetu wa wiki Maka Edward kutoka katika kikosi cha Yanga.
Maka Edward ndio wachezaji ambao Yanga sasa hivi haina uwezo mkubwa wa kipesa wa kununua wachezaji mahiri.
Bwana mdogo.
Ndio ilibidi watumie hizi chance. Kuna wakati mimi nawashangaa ujue mpaka Yanga wakaja wakamrudisha Nkongasa kwa sababu waliona waliopo wanashindwa kuprove.
Na Anko kaja anatupia tupia mabao kuliko ambao ya.
Nafunga funga yeah.
Kwa hiyo Maka Edward ni kijana mzuri, lakini wazidi kukaza hao, kwa sababu chances za kuchezea Simba na Yanga zimejitokeza kama hivi, usizubae. Baadaye wakipata uwezo wa kipesa, hizo nafasi wanawaleta wakina Chama wao, wakina Kamusoko wao,
Okay.
Ukubwa wa benchi inazidi kuongezeka.
Kuchesteni.
Yeah. Ingawa Lwandamina kidogo alionyesha tofauti na Zahera.
Yeah.
Alimpa sana nafasi Maka na alijitahidi kuonesha uwezo.
Alimpa nafasi ya.
Unajua kwa wachezaji wadogo Edo wanabidi wapewe nafasi tena na tena. Yale makosa anayofanya anapokwenda kuelezewa ndio yanamjenga zaidi.
Kila siku ya.
Maka ni mchezaji mzuri na moja ya sifa ni vitu viwili, spidi, anapiga miguu yote.
Okay.
Sasa ana nafasi ya kufanya vizuri lakini anahitaji nafasi zaidi na zaidi.
Naam, hayo ni maneno ya Saleh Ali sambamba na Edo Kumwembe. Naomba nikukumbushe pia kubofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Tupia ubashiri wako kesho, yawezekana ukaondoka na bajaji yako mpya kutoka hapa SportPesa. Tunaendelea kulisongesha na naomba niwape tena nafasi wadau wetu wa mtaani wenyewe kuzungumza na kutoa maoni yao. Wanatupia ubashiri kwa mechi hizo weekend hii.
Katika mtanange wa West Ham na Crystal Palace, mimi mechi naitabiri suluhu. Kwa sababu hao wote hapa kati wametoka katika matokeo sio mazuri.
Inakuja kwenye swala kubashiri baina ya Leicester City na Tottenham. Hii mechi inakuwa iko ngumu. Kwa sababu gani? Kuzungumzia kama Tottenham katoka kupoteza juzi kwa Arsenal 4-2. Na tumwangalia Leicester yeye katoka kushinda yani. Kampiga Burnley 2-0. Kwa hiyo unakuta hii mechi bado ni ngumu kwa sababu sidhani kama Tottenham naye atakubali tena kufungwa kwa mara ya pili. Kwa mimi binafsi katika kubashiri kwangu hii mechi inaweza ikawa pacha.
Mimi mtanange wa Man U na Fulham, mimi nampa Fulham ushindi. Mourinho, si ndio? Yeye akili yake yote sasa hivi iko kwenye Ulaya. Kwa hiyo ligi ya nyumbani sasa hivi kwake Uingereza imekuwa kizungumkuti. Kwa sababu sasa hivi tunaona kabisa hata akifanya matokeo mabaya lawama amtupia Pogba. Anaweza akapigwa pale barazani kwake.
Mtanange kati ya Bournemouth na Liverpool, nafasi yangu kama mtu wa kubeti au mtu wa mkeka, kama nafasi Liverpool. Kwa sababu tumeona kidogo hata mpira wake toka ligi imeanza kidogo ana perform nzuri. Bournemouth kweli japokuwa yuko nyumbani lakini atakaza, lakini mwisho wa siku nakaa mbili kumpa Liverpool.
Mtanange wa Manchester City na Chelsea, na hapa Man City wana perform nzuri sana sasa hivi, na timu zenyewe yani kabla hawajacheza naye yani wao wenyewe wanaanza kuiogopa.
Kucheza ndio kushinda. Tena ukitaka kumiliki bajaji na mamilioni, basi nyota 150 nyota 87 alama ya reli ndio mpango mzima. Hapo utajisajili, utaweka pesa kwenye akaunti yako ya SportPesa na hapo hapo utabashiri mechi ili kuingia kwenye draw ya bajaji. Ulifikiri nakutania? Yaani mambo yote ni nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Na kwa wazee wa .com tembelea www.sportpesa.co.tz kubashiri. Kumbuka, kila unapobashiri unajiongezea nafasi ya ushindi. Hata wewe unaweza kutimiza ndoto yako ya kuondoka kwenye 200 200, 300 300 na ukaingia kwenye maisha mengine kabisa ya zaidi ya shilingi milioni 412 kutoka hapa SportPesa. Naomba neno la mwisho kutoka kwa Edo, baadaye tunamalizia na Saleh Ali alafu tunaondoka.
Kama ambavyo nasisitiza mara zote, mimi akili yangu iko jackpot. Hii wakati mwingine walikuwa wanasema wanaume wa Dar, sasa hivi ngoja niseme wanaume wa Tanzania. Kenya walizichukua zile jackpot, pesa nyingi sana.
Chukua.
Kwa nini tunashindwa mechi 13 tu na kuna utajiri huu?
Za ushindi.
Mtu unabeba magunia, unafanya makazi mazito, alafu kumbe kuna kuchukua simu yako ukabashiri mechi 13 ukapata milioni 400 na kitu.
Maliza.
Unajua maisha ni kujaribu. Hofu kubwa ya watu akishafanya mara moja mara mbili akashindwa, anakaa pembeni.
Akashindwa anaacha.
Lakini kumbe wakati unashindwa kuna kale ka mchezo jua mtu anachimba kwa chini. Alafu amekaribia kutokea juu, alafu akifika pale ndo anakata tamaa anarudi. Kwa hiyo ni vizuri watu wakaendelea kuchimba. Kwa hiyo piga 150 nyota 87 alama ya reli inatakiwa iwe kichwani, watu waendelee.
Okay.
Mimi ninavyoona ndio anasema akishinda hii jackpot Edo.
Unasema
Idris ameshaomba kuwa anachapa viboko tu anapewa milioni 5 5. Edo akishinda.
juzi niliwaza sasa nitafika pale Brazil. Sasa Brazil mpaka kisiweki nitafanyaje? Nikasema nitachukua private jet. Yaani na budget na hiyo pesa ingawa sijaishika.
Ana kila mtu ana mikakati yake. Mmoja anakuambia mimi maisha yangu yatakuwa tu kwenda Dubai kila weekend, kwenda Dubai. Anasema I say hata mpaka
Mpaka iishe.
Sasa.
isha. Na hizo ni zaidi ya shilingi milioni 412 ndio zinawapa watu mchecheto. Bashiri game zako 13 za ushindi, unayo nafasi kubwa ya kubadili maisha yako. Usisahau kubofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Anaitwa Edo Kumwembe, Saleh Ali, mimi ni Frank Charles Gibebe. Tukutane wiki ijayo kwa sababu kutakuwa kuna mengi ya kimichezo, au sio?
Au.